Asante. Mheshimiwa Edwin Enos Swalle.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu wa Spika, kwa sababu leo ni mara yangu ya kwanza kuzungumza ndani ya bunge lako tukufu, naona basi ni vema nikatumia nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi na halmashauri kuu ya chama chetu cha CCM kwa kuwa na imani kubwa na kupitisha jina langu kuwa mbunge wa bunge hili la 12. Mheshimiwa Naibu wa Spika, Mheshimiwa Rais wetu amekuwa akiacha alama kila mahali. Ameacha alama kwenye nchi, lakini pia ameendelea kuacha alama kubwa kwa sisi vijana wa nchi hii kwa kutuamini na kutupa nafasi. Mheshimiwa Rais, asante sana. Mheshimiwa Naibu wa Spika, kwa ufupi sana pia nitumie kama dakika moja pia kuwashukuru sana familia yangu ya Mzee Enosi na kipekee mke wangu mpenzi Tumaini anaelewa wanangu wawili kwa ufasaha mkubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa nijikite kwenye mchango wa hotuba za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu wa Spika, nimesoma hotuba mbili za Mheshimiwa Rais. Hotuba hizi, Mheshimiwa Makamu wa Spika, zina sura mbili. Sehemu ya kwanza zinaeleza mafanikio makubwa ya miaka mitano iliyopita, lakini sehemu ya pili, Mheshimiwa Naibu wa Spika, inaeleza mipango ya serikali kwa miaka mitano ijayo. Mheshimiwa Spika, tunavyompongeza Mheshimiwa Rais, kwangu mimi nadhani pia ni muhimu sana kuwapongeza makamu wa Rais, waziri mkuu wetu na mawaziri wote waliopita kwa kazi nzuri walioifanya kwa ajili ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu wa Spika, sote ni mashahidi, tulishuhudia waziri mkuu wetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim akizunguka nchi nzima kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na Mheshimiwa Naibu wa Spika, mimi ni kati ya wabunge ambao niliomba sana Mungu Mheshimiwa Majaliwa aweze kuendelea kuwa waziri mkuu. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu alimuonyesha akampa nafasi Mheshimiwa Waziri Mkuu ya kuendelea na utumishi wake. Lakini sababu ya maombi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuendelea kuwa na nafasi ya Waziri Mkuu, nilikuwa na sababu maalum, Mheshimiwa Naibu wa Spika. Pamoja na kazi nzuri sana ambayo serikali imefanya kwa miaka mitano iliyopita, na hasa kwenye kipengele cha kilimo, Mheshimiwa Naibu wa Spika, Waziri Mkuu ameshughulika sana na kutatua kero za mazao mengi ya kimkakati. Tumemwona Waziri Mkuu akihangaika na zao la korosho katika nchi hii. Tumemwona akihangaika sana na zao la pamba, zao la mkonge na mazao mengine katika nchi hii. Lakini Mheshimiwa Naibu wa Spika, liko zao moja ambalo katika miaka mitano iliyopita, na hiki pengine ni kiporo ambacho naiomba serikali katika mpango wake wa kuendelea kukuza ajira kwa wananchi wa Tanzania, ningeiomba serikali kupitia Waziri Mkuu awamu hii ya pili ya miaka mitano ya utumishi watazame katika zao la chai ambalo ni zao la kimkakati la serikali. Mheshimiwa Naibu wa Spika, mimi katika jimbo langu la Lupembe wananchi walisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais, na ukiangalia kwenye ukurasa wa 12 wa hotuba ya Mheshimiwa Rais ya mwezi Novemba 2020, Mheshimiwa Rais aliwaahidi Watanzania pamoja na wananchi wa jimbo langu la Lupembe kwamba anayo ndoto na angetamani sana wananchi wetu waweze kuwa mabilionea. Wananchi wa jimbo la Lupembe, Mheshimiwa Naibu wa Spika, wako tayari kuwa mabilionea na wamejiandaa kuwa mabilionea. Lakini kwenye mchango wangu wa hotuba hii wamenituma kumwomba Mheshimiwa Rais mambo mawili ya msingi sana. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Naibu wa Spika, wananchi wa Lupembe wanasema pamoja na uchapakazi, wanamwomba Mheshimiwa Rais Awasaidie ahadi ya barabara ya lami kuanzia Kibena Stop Lupembe mpaka Madeke mpakani na mkoa wa Morogoro. Barabara hii ikifunguka, Mheshimiwa Naibu wa Spika, hata wewe Mheshimiwa Naibu wa Spika ukitoka pale Mbeya utapita jimbo la Lupembe kuelekea Dar es Salaam. Lakini hata waziri mkuu mwenyewe anaweza kupitia barabara hii badala ya kupita barabara ya Iringa ambayo ni ndefu na ina milima mikali sana. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jambo hili la zao la chai kuna changamoto kubwa sana katika jimbo la Lupembe. Wananchi wengi wa jimbo la Lupembe hawalipwi fedha zao kwa ajili ya zao hili, na viongozi wengi wa serikali wamekuja Lupembe wakipewa ahadi na wawekezaji kwamba wangelipa fedha hizi kwa wakati, lakini mpaka leo tunavyozungumza, makamu wa rais amekuja kapewa ahadi hii, waziri mkuu amekuja kapewa ahadi hii, waziri wa kilimo amekuja kapewa ahadi hii. Nilikuwa naomba kuishauri serikali, Mheshimiwa Spika, kwa sababu kwa mujibu wa sheria yetu ya makosa ya jinai kifungu cha 122 ni kosa kwa mtu kumweleza taarifa za uongo kiongozi wa umma. Na kwa kuwa wawekezaji hawa wamekuwa wakitoa taarifa sio za kweli kwa viongozi wetu wa serikali, nilikuwa naiomba serikali sasa ingewaita wawekezaji hawa waeleze ni kwa nini wachukuliwe hatua kwa kuiambia serikali au viongozi wetu taarifa ambazo hawezi kutekeleza. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme kidogo sana kwenye ajira. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu ajira, ninaomba sana watu wa TRA waweke mazingira rafiki kwa vijana wetu wanapofungua biashara, wapewe grace period ya kuanza kulipa kodi angalau mwaka mmoja au miaka miwili. Baada ya mchango huo, Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante sana kwa nafasi hii.